Kwa majina naitwa Muhamed Said Issa, ni mbunge wa jimbo la Konde Pemba kupitia chama cha ACT Wazalendo. Marehemu Ahmada Abdulwakil kwa kweli namfahamu vizuri sana. Huyu alikuwa ni mwenzetu hapa bungeni, ni mbunge mwenzetu, ni mbunge wa jimbo la Kwahani pale Unguja. Kwa kweli mimi binafsi nimekutana naye muda mfupi sana nilipoingia kwenye kamati ya bunge ya elimu, sanaa na michezo. Nilimkuta pale na yeye ndio alinikaribisha. Na kwa kweli kuanzia hapo tulijenga urafiki mkubwa sana. Kiukweli urafiki wetu kukuamini kwamba yeye ni CCM na mimi ni ACT Wazalendo. Lakini tuliunda urafiki wa karibu mpaka wakati tukiwa hatupo kwenye session ya bunge, ananipigia simu kunisalimia. Mwisho nimekutana naye kwenye boti hivi karibuni tu wiki 2 zilizopita, akiniambia, "Mheshimiwa, mimi ni rafiki yako, unaniona siji kwenye kamati, unashindwa hata kunipigia simu." Kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Lakini baada ya hapo nikarekebisha makosa yangu, nikawa niwasiliana naye. Ukweli alikuwa tatizo lake kubwa hakuwa anaumwa na shinikizo la damu. Ilikuwa ni suala la mgongo ambalo lilikuwa linamfanya asije bungeni. Sasa leo hapa kilichotokea kwa kufikia kwenye umauti wake ni suala la siku na wakati umefika, kwa sababu kilichomuondoa duniani ni shinikizo la damu ambayo kwa kweli ni kazi ya Mungu, na kila binadamu ana siku yake. Hujui kwamba wewe utaondoka lini, muda wako ni lini. Kubwa zaidi tumuombe dua mwenzetu, Mwenyezi Mungu amjalie safari ya kheri, amjalie safari njema, ampokee katika viwanja vya pepo, na sisi atujalie mwisho mwema. Hilo ndio kubwa kwetu sisi Waislamu kuweza kutokea kama Mtume Muhammad alivyotueleza kwamba ikitokea msiba tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna.
Mimi naitwa Almas Maige, mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Uyui. Leo tumeshtuka sana na mbunge mwenzetu wa Zanzibar amefariki ghafla. Huyu mbunge alikuwa muungwana haya, huyu Abdulwakil alikuwa msemaji mzuri, alikuwa mchangiaji mzuri katika bunge letu. Tumepata pigo kubwa sana na itakuwa tabu kumsahau. Hatumsahau kwa sababu alikuwa mwenzetu, na unajua wabunge wa Zanzibar ni wachache. Huyu alijitanabaisha kwamba anaweza kuingiliana, kuongeleana wabunge wa bara, kufanya ule muungano wa hasa wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa mtu muhimu kabisa kwa kiungo kati ya wabunge wa Zanzibar na wabunge wa Tanzania bara. Ni mbunge kabisa wa Jamhuri ya Muungano, ametuacha katika hali ngumu sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.